Cha wanadamu. Wakati huu wageni waalikwa, kwa heshima kubwa, naomba sasa nikualike bi harusi mteule usogee hapa mbele, nasi kwa umoja wetu na umati huu ulioko ndani ya eneo hili tupate nafasi ya kumtambua shemeji yetu usiku wa leo ni yupi. Bi harusi mteule, sogea hapa chini tafadhali. Studio, piga ngoma nzuri, bi harusi mteule asogee hapa chini. Tunakwenda kujiandaa namna ile. Yawezekana ukayaona hapa, lakini ndio ubora na usasa wenyewe wa mambo ya siku hizi. Na mimi kwa heshima kubwa niliyo nayo mbele yenu, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, mama zangu, baba zangu, dada zangu na kaka zangu na wadogo zangu, naomba nitoe nafasi ya pekee kabisa kwa bi harusi aweze kumkaribisha sasa bwana harusi mteule wa usiku wa leo. Huyo ni mtu muhimu sana kwa usiku wa leo kwa dada yetu Anna, na hana mfanano na mtu mwingine. Sisi wengine ni wasindikizaji. Wa pekee sana ni huyo ambaye atamkaribisha. Na baada ya kukaribishwa, bwana harusi mteule utaambatana na msafara wako kadiri unavyoweza. Ukija kwa helikopta sawa, ukija kwa V8 sawa, ukija kwa bodaboda sawa, ukija kwa baiskeli tunakupokea. Wewe ndiyo shemeji yetu, hakuna mwingine. Bi harusi mteule, sema neno bwana harusi mteule aweze kusikia, na msafara wake popote ulipo waweze kujongea hapa mbele. Karibu sana.
Asante MC. Basi kama ilivyo ada, hakuna usiku wa Anna bila kuwa na mtu aliyesababisha kuwa na usiku huo. Basi popote alipo aliyesababisha usiku huu kaitwa usiku wa Anna, kama alivyosema MC, naomba aweze kufika mahali hapa ili aweze kutambulishwa na aweze kufahamika na wageni waalikwa. Karibu.
Kama unavyoweza kuona sasa ni nafasi ya kumtambua bwana harusi mteule wa usiku wa leo. Kama unavyoona msafara wake ndio huo ambao unajongea taratibu kwa ajili ya kwenda pale mbele tuweze kumtambua na bwana harusi mteule wetu aweze kumtambulisha mbele yetu. Pangasherehe inakuletea matukio haya moja kwa moja kutoka hapa Msasani Tower, Dar es Salaam. Anayeongoza shughuli hii MC Nyaulingo ndani ya nyumba kama kawaida, karibu sana. Unaweza kuona yote haya yakifanyika, tuko live. Kama unaweza kuona msafara ndio huo unaotimia. Karibu sana, Pangasherehe ndani ya nyumba, MC Nyaulingo ndani ya nyumba, karibu.
Tutambulishie mhusika kati ya hawa. Mimi naona wote hawa sielewi ni yupi, na wageni waalikwa hawaelewi ni yupi. Tunaomba tumfahamu shemeji yetu usiku huu.
Asante. Samahani, mama, naomba unifuate.
Wa kumtambulisha bi harusi mteule aina yake leo iliyofanyika, unaweza kuona bibi harusi amemtoa mtarajiwa kutoka pale eneo alipokuwepo, amemleta nyumbani kwa wazazi. Hawa ni wazazi wa bi harusi mteule. Kinachofanyika sasa ni utambulisho. Unaweza kuona aina ya utambulisho wa sasa. Yote haya huwezi kuyapata popote ila chini ya MC Nyaulingo utayapata yote haya.
Basi nipende kumtambulisha kwenu wazazi wangu, bibi, nyanya, kaka, mjomba, kaka mkubwa na familia yote, mwanaume wa maisha yangu, aliyegusa maisha yangu.
Pangasherehe inakuletea mambo haya moja kwa moja kupitia kwa MC Nyaulingo. Karibu sana. Utambulisho ndo kama unavyoendelea hapo, unaweza kuona na kusikia. Karibu.
Nilikuwa nikimwomba Mungu afanye jambo kwa ajili yangu, na Mungu wakati na majira yake alipotimia, basi Bwana anakwenda kutenda, na si mwingine ni Godfrey Peter Kimaro. Ninaomba mumpokee kama mtoto wenu, kama mwanaume wa maisha yangu ambaye ninakwenda kufunga naye ndoa Jumamosi ya tarehe 21. Ninaomba sala zenu sana. Asante.